Karibu.
Asante.
Samahani, nilikuwa naomba nikusaidie mzigo wako.
Ah, ni mzigo mdogo tu, achana nao.
Ah, mimi nimefundishwa kuheshimu wakubwa na kuwasaidia mizigo. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikusaidie.
Haya bwana, unaonekana una adabu. Abdu. We Abdu.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza.
Mimi nimekusubiri mpaka nimepitiwa na usingizi.
Mambo tu yaliingiliana kipenzi. Ila hata hivyo usijali. Kwanza nimekuletea zawadi yako pendwa.
Bahati yako hapo ndo nimekusamehe sasa.
Haya, wacha basi mimi niende nikaoge.
Haya, poa.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani?
Misondo, jana nilianguka na kuumia, hivyo nimekuja unitibie. Asante.
Odo, ni muda mrefu sasa umenifungia humo ndani na unaniambia kuwa nipo kwenye hatari, kuna watu wabaya wananitafuta, na yote ni kutokana na kipawa changu cha kutibia watu, na unasema nia ya hao watu ni kunyang'anya kipawa changu cha kutibia. Lakini kinachoshangaza, hata mama yangu hujamwambia chochote au kumfahamisha kuwa mwanae niko hapa nakuja kunitazama. Nimekuwa mtu wa kukaa ndani tu, na mara zote umekuwa mtu wa kunifanyia majaribio ambayo sijui majaribio yanahusiana na nini.
Misondo, hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya usalama wako, na kutokana na hali yenyewe ilivyo, hata mama yako haruhusiwi kujua, na ndio maana nimemficha. Endapo akijua, hawezi kuzuia hisia zake, na hao watu wabaya wanaweza kuja kukufikia wewe. Na hiyo ndo sababu sitaki mtu yeyote ajue mahali ambapo ulipo, na sitaki tena uniulize kuhusu hili swala, maana nishakujibu zaidi ya mara moja.
Umeamka kipenzi? Basi mimi mwenzako nimeamka muda kidogo. Nikawa na kuangalia tu jinsi gani ulivyokuwa mzuri yani. Alafu nimegundua kitu. Yaani ukiwa umelala ndio unazidi kuwa mzuri.
Embu acha hizo bwana. Alafu kumesha kucha. Em jiandae uende kazini. Si unajua mimi leo nipo off.
Oh, da, nilikuwa nishasahau. Nikajua tunaamka wote. Basi acha mimi nikajiandae.
Sasa ngoja mimi niendelee kulala.
Hivi ile sumu ime expire ama nini kinaendelea? Mbona hajafa wala hajazulika kwa chochote?
Wewe mbona endelea kukaa hapo?
Basi huwezi amini, bado nilikuwa nakuangalia.
Em toka bwana, kajiandae.
Kipenzi changu. Unaenda wapi lakini?
Niache.
Mbona hivyo lakini kipenzi changu? Eh? Unaenda wapi sana mabegi ya mama yangu? Mbona hivyo lakini? Mke wangu, hem jaribu kuwa na subira basi.
Subira? Subira gani hiyo Masudi unayozungumzia wewe? Ni muda gani sasa nilikuwa nasubiria ile jambo liishi na haliishi? Si zaidi ya miezi mitatu sasa. Alafu unaniambia eti niwe na subira. Subira gani unayozungumzia wewe? Hivi Masudi, ni mwanamke gani ambaye angeweza kuvumilia hivi vituko unavyonifanyia mimi humu ndani? Yaani nakuruhusu unatoka unaenda kufanya kazi nao malaya zako huko nje. Siku nyingine haurudi kabisa hapa nyumbani. Mara usingizini nimepata dharura nitarudi kesho. Hivi ni mwanamke gani ambaye angeweza kuvumilia ujinga wako? Na nimesubiria hilo jambo zaidi ya miezi mitatu sasa. Alafu unaniambia eti niwe na subira. Subira gani unazungumzia wewe? Au unataka mpaka uzae nao kabisa? Hebu niache bwana Masudi niondoke. Maana najua ile jambo ni muhimu sana kwako na wala hauwezi kuacha kisa mimi. Kwa hiyo ni bora mimi niondoke ili nikuache kwa amani uweze kufanya mambo yako kwa uhuru. Sawa babangu?
Kipenzi changu, ungenisikiliza basi nataka kusema nini. Sawa, najua kweli una hasira, lakini naomba nisikilize kidogo tu. Please.
Ongea na kusikiliza.
Mke wangu, usichokifahamu, mimi ile kazi nimeacha toka jana kipenzi changu. Na hapa ninavyoongea na wewe, wale mabinti wote nimeshagombana nao na wala siongei nao tena, kwa sababu nimegundua ni wazembe na kamwe siwezi kuendana nao. Kwa hiyo nimeona tu bora niachane nao ili niendelee na kazi zingine.
Masudi, hebu acha kucheza na akili yangu basi. Kama kweli ni hivyo, kwa nini usingeniambia toka jana ulivyorudi?
Kipenzi changu, jana nilirudi nikiwa nimechoka sana, hivyo nikaona ni bora nipumzike ili nije nikwambie leo asubuhi. Lakini kwa bahati mbaya, kabla sijakwambia, wewe ndo umecharuka kama hivyo unataka kuondoka kipenzi changu. Lakini laiti ungejua kipenzi changu, mimi nimecancel ile kazi kwa ajili yako ili niwe na wewe hapa, ili niweze kukuridhisha. Lakini cha ajabu hutaki hata kunisikiliza. Na unajua fika kwamba hii kazi ilikuwa ni ya muhimu kiasi gani kwangu, lakini nimeamua kuipoteza kwa ajili yako kipenzi changu. Na hii yote nimefanya kwa sababu yako, kwa sababu ya penzi langu mimi na wewe. Lakini badala ya kunishukuru ndio umeamua kunifanyia yote haya. Hivi kweli unataka kuondoka kipenzi changu?
Basi kipenzi changu usilie.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani?
Sasa nitakuwa nimeweka wapi tena?
Mimi nina mikosi kweli yani. Ah! Isi juisi. Ah, kumbe huyu chokola vitu vyake anafichaga humu ndani. Sasa mimi nilivyokuwa taila na inywa juisi yote na simwachii hata robo. Da! Kweli Mungu amtupe mja wake. Sasa hapa nakunywa juisi yote na mwachia mkopo wake pale pale.
Mbalamadi, sinywe soda.
Hi? We chizi nini? Eti Mbalamadi sinywe hiyo juisi. Na kunywa na sikuachia hata robo. Na tena nilivyokuwa na kiu. Kwanza ulijuaje mpaka ukaficha soda humu ndani? Maana umeniokoa vepe. Ah, nachoka. Nachoka baba yenu, nachoka. Ngatele. Agugu gaga. Agugulugugu. Abuju buju.
Mbalamadi, nimesema usinywe soda.
He? Wewe chokola. Ni nani unampigia makelele kama hivyo?
Nyie vipi? Mbona mnapiga makelele kama hivi?
Hata sio mimi baba. Ni huyu hapo Kasongo.
Kasongo, kwa nini umepiga kelele hivyo?
Mbalamadi kanyang'anya soda yangu.
Soda yako? Wewe umepata hela kununua soda?
Dada jana usiku alinipa. Alisema mimi na adabu.
Mbalamadi, mpe mwenzio soda yake. Na sitaki kusikia mnagombana tena, sawa?
Sawa baba.
Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie. Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza, anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Hivi unajua Mchuchu ana hatari sana. Nishampa maelekezo kwamba akishampa tu ile sumu asilale aondoke. Matokeo yake mpaka saa hizi kumeshakuwa mchana. Hapokei simu na wala sijui nini kinachoendelea. Na nilishamwambia kabisa asikae kule mpaka pakakucha, maana wale watoto wakija kumuona ni tatizo kwake. Sasa mbona mpaka sasa hivi hatujui nini kinachoendelea? Ah.
Au labda amemuua Abduli na Mchuchu amekamatwa.
Wewe, huo ni msala. Mpaka na sisi pia tutakuja kuhusishwa humo ndani. Nani? Ingia. Hivyo Mchuchu una akili kweli wewe? Nilishakwambia kwamba ukimpa kile kinywaji urudi huku nyumbani, usilale hapo kwake. Unakuja kurudi mchana kama huu. Halafu mbaya zaidi, simu zangu ulikuwa upokei. Hivi unajua hili jambo ni hatari kiasi gani? Unarudi mchana huu. Na nilishakwambia kabisa ukishampa hicho kinywaji urudi hapa.
Simon, ungejua jinsi gani nina hasira, wala usingejaribu kuongea na mimi kama hivyo.
Vipi Mchuchu? Kwani nini kinaendelea huko?
Yaani hakuna chochote kilichotokea. Yaani Abduli kanywa ile soda na kaimaliza, hajafa wala hamna chochote kilichomkuta. Yaani hivi tunavyoongea, Abduli ni mzima wa afya kabisa.
Nini wewe? Yaani amekunywa sumu alafu hajafa?
Ndio nikuulize wewe sasa. Ni sumu gani ambayo wewe umenipa mtu anakunywa hafi na wala hazuliki?
Hapana Mchuchu, ile sumu ni hatari mno. Na hata kama angekunywa fundo mbili tu zilikuwa zinamtosha kabisa kumuua. Na sasa iweje useme eti amekunywa soda yote alafu hajafa? Mchuchu, Wewe kuna mchezo anatuchezea.
Unasemaje Simon? Yaani nimetoka kuweka maisha yangu kwenye hatari. Alafu wewe ndio uliokosea, umenipa sumu ambayo haina madhara. Alafu sasa unakaa unanilaumu mimi?
Jamani, msigombane. Wote tunajenga nyumba moja. Sasa kwa nini tugombanie fito? Mimi nakuamini sana Simon. Najua yote uliokuwa unayafanya ulikuwa na nia ya kweli. Na vile vile namwamini sana Mchuchu, kwa sababu najua hawezi kutudanganya. Na yeye ndo amekaa katika hili jambo muda mrefu sasa. Na amekubali kudate na mtu ambaye hata hampendi ili kukamilisha hii kazi. Na ni juzi tu ametoka kuweka kamera kwenye chumba cha Abduli. Na kama itoshi, hata mpango wa mwisho wa Abduli kutekwa, yeye ndo aliouchonga. Sasa kwa nini leo atudanganye? Mimi najua hii ni mistake tu imetokea. Haina hata haja ya kugombana.
Nyie vijana mnacheka nini?
Kwa sisi tusicheke au? Wewe unavyochekesha.
Leo utaenda mtaani kuomba pesa na utatumia hicho chungu kukusanyia hizo hela.
Sasa naenda mtaani kuomba pesa na hichi chungu. Wakija wakaniona nacho kweli pesa nitapata?
Usijali, wao hawataona kama ni chungu, wataona ni kikombe tu.
Na kwa nini sasa tunaomba pesa hali ya kuwa hatuna shida kihivyo za kuomba pesa mtaani?
Shida yetu sio pesa, bali shida yetu ni nguvu, kwa sababu pesa ni nguvu ya mtu na ni jasho la mtu, kwa maana ameipambania mpaka kuipata. Kwa hiyo mtu akikupa pesa ni amekupa nguvu zake, na sisi hicho ndo tunachokihitaji na wala si pesa. Na ndio maana nimekupa chombo maalum ili tuweze kukusanya hizo nguvu.
Ah, dada samani. Samani, nilikuwa nishasahau, kumbe hela nimeagizwa dukani.
Hi? Wewe unafikiri mimi shirika la misaada? Yaani ungejua jinsi ambavyo siwapendi machokola kama nyie. Yaani usingesubutu hata kuongea na mimi. Tena na ulimi lako. Naomba msaada.
Nitalivuta hilo lilimi lako kama kenge hilo. Sasa endelea kuombaomba hela hivyo hivyo. Nitachukua kikombe chenyewe nikakivunja. Hi? Kumbe hujui kama mimi nitaila. Sasa ngoja nikuonyeshe utaila wangu. Ah, ndo nishakivunja sasa. Utanifanya nini? Alafu kumbe ulikuwa uumwa nini? Ulikuwa unajifanyisha. Abuju buju. Agugu gaga. Gagula gugula. Ah. Hii ndo dawa yenu machokola kama nyinyi.
Wewe vipi, mbona mikono mitupu?
Kuna kijana kavunja kile chungu.
Amevunja?
Ndio kavunja. Amesema kwamba hapendi watu machokora machokora kama sisi watu tunaoomba pesa.
Unapajua anapoishi?
Ndiyo, nimepaona anapoishi.
Kwa hicho alichokifanya itamgharimu maisha yake.
Yule kijana aliyenitukana na kunidharau, hapa ndipo anapoishi.